Mbunge, umekuwa kielelezo chema namna gani unavyowapigania wananchi wa jiji hili la Tanga. Si Tanga, maji haya uongozi wake kuwa mkubwa, maanake utasaidia na maeneo mengine jirani. Kwa kweli tunakupa maua yako. Mungu akubariki na Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako. Jambo la pili, nakumbuka ulikuwa unalipigania ni swala la bili za maji. Muasisi kuhakikisha kwamba hili swala tunaliangalia, tulileta EWURA na sasa tunatoka na tunakwenda katika prepaid meter. Jiji la Tanga mmekuwa mfano na hata Mheshimiwa mbunge tumekufungia prepaid meter. Naamini hii ndio itakuwa mwarobaini wa kuondoa changamoto hasa katika swala zima la bili za maji. Na eneo la tatu ni juu ya maji taka. Amelizungumza sana, nataka nikuhakikishie tunapambana, lakini swala la miundombinu la maji taka kwa Tanga itakuwa historia kubwa. Nachoomba ni mambo mawili hili. Huu mradi fedha zake zipo, utekelezaji wake uwe wa kipekee. Sije ikatokea tena mkandarasi mara watendaji wachache, kwa maana tuweke nguvu kazi, mradi ukamilike kabla ya muda, watu waendelee na majukumu mengine katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini jambo la pili, huu mradi wa hati fungani tumechukua fedha za watu, watu wamechangia. Naomba muda ambapo wanastahili kulipwa fedha zao watu waweze kupata fedha zao. Na kwa kweli nikupongeze, tumeanza vizuri. Kipindi hichi mwezi wa 10 watu wamelipwa fedha zao. Hilo ni jambo la mfano, hongera sana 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 sana. Kwa hiyo niahidi kwamba wale wote ambao waliotupa support katika ile eneo la hati fungani, sisi kama viongozi wa wizara tunasimamia kuhakikisha haki yao inapatikana katika kile kipindi na kile tulichoahidi katika makubaliano yetu tutaweza kuyatimiza. Lakini huu ni mradi wa mfano, si kusaidia jiji la Tanga, lakini pia wanufaika watu wenzetu wa Mkinga. Mkinga hata uchimbe maji upati maji, lakini huu ndio utakuwa mwarobaini kwa eneo la Mkinga kuendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Hata wakati mwingine unakuta watendaji leo wanahama kushindwa kukaa pale Mkinga kwa sababu ya maji. Lakini kwa mradi huu na kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.